Naam, asanteni tena kwa nafasi hii. Ni Mwalimu Ombechi, na Mwalimu Ombechi ni mwalimu wa shule ya upili ya wasichana ya Mioyo ya Mwanga. Mioyo ya Mwanga ni shule inayopatikana katika jiji letu kuu, jiji la Nairobi. Na leo hii Mwalimu Ombechi angependa kuangazia karatasi ya tatu ambayo kwa mara nyingi huwa tunaita karatasi ya fasihi. Tukisema karatasi ya fasihi, tunagundua ya kwamba fasihi imetengwa mara mbili. Tuna fasihi andishi na fasihi simulizi. Fasihi andishi ni yale matukio ambayo yameandikwa na yakahifadhiwa kwenye vitabu. Kwa hivyo, ushairi ni mojawapo ya fasihi andishi na hutainiwa katika karatasi ya tatu, katika karatasi zote kuanzia yale ambayo mwalimu atatunga shuleni na hata mtihani mkuu wa KACHASE. Kwa hivyo, leo hii ningependa tuangazie sehemu ya ushairi katika karatasi hiyo ya tatu. Na kwa kawaida katika kidato cha kwanza huwa tunasema ushairi ni tungo mojawapo ya fasihi andishi inayotumia lugha teule. Lugha teule hapa ni lugha ya jadi, na lugha hiyo ya jadi hutumika kwa namna tofauti, hasa kwa njia ya mtiririko, ili kuleta ile urari wa kusaidia katika kuleta urahisi kuimba au kuikariri shairi lenyewe. Kwa hivyo, ushairi katika karatasi ya tatu huwa tunaangazia vipengele mbalimbali, na vipengele hivyo ni kama vifuatavyo. Utakuwa unaangazia anwani ya shairi. Kwa hivyo vipengele vya kuzingatia. Vipengele vya kuzingatia. Ya kwanza nimesema tutazingatia au tutashughulikia anwani ya shairi. Ni kwa namna gani mwanafunzi anaweza teua anwani ya shairi. Pili, tutakuwa tunaangazia nafsi neni na nafsi nenewa. Nafsi neni, nafsi neni na nafsi nenewa. Na nafsi nenewa. Tatu, huwa tunaangazia toni, toni lililotumika katika ushairi. Pia huwa tunaangalia muundo wa ushairi au muundo wa shairi. Muundo. Na muundo mara nyingi huwa tunaita umbo la nje. Muundo au umbo au sura ya nje. Au sura ya nje. Pia tutaangazia mtindo au mbinu za lugha. Mtindo au mbinu za lugha. Sita, tunaangazia uhuru wa mwandishi. Uhuru wa mwandishi. Na pia tuna dhana bahari ya shairi. Bahari ya shairi. Bahari ya shairi, hiyo ni saba. Kipengele cha nane, samahani, huwa tunaangazia lugha nadhari. Lugha nadhari. Tisa, kipengele cha tisa huwa tunaangazia maudhui yanayojitokeza katika shairi lenyewe, maudhui. Na mwishowe huwa tunashughulikia msamiati. Dhana au kipengele cha 10 huwa ni msamiati. Na mara nyingi msamiati huwa ndio swali la mwisho katika karatasi ya ushairi, ambapo unaambiwa wewe kama mwanafunzi ya kwamba unafaa ushughulikie swali hilo kwa kutoa maana ya maneno ambayo mtahini atakuwa ameteua ili uweze kulichambua na kutoa maana mwafaka kulingana na jinsi neno hilo limetumika katika shairi. Kwa hivyo, kwa kuangalia vipengele hivi, na kabla nianze kuzizingatia au kuzifuatilia moja baada ya nyingine, ningependa kukujulisha wewe kama mwanafunzi ya kwamba ushairi tumesema ni tungo, na tungo hili hutumia lugha. Tungo hili la shairi hutumia lugha kwa njia tungo, na hutumia lugha ya kawaida au lugha kinathari, lugha ya nathari. Kwa mara nyingi lugha hiyo pia huwa ni lugha ya kimtiririko. Kimtiririko. Kwa hivyo shairi kama tungo yeyote ile huwa na sheria, na sheria hizo ndio sheria ambazo hufuatiliwa na mtunzi yeyote wa shairi ili kuhakikisha ya kwamba shairi lenyewe linaleta maana na pia inaangazia kwamba sheria hizo zimefuatiliwa katika utunzi wa shairi ambalo utakuwa umeteuliwa ili kufanywa au wewe kama mtahiniwa kushughulikia. Kwa hivyo ningependa tujue sheria ambazo zinatumika katika kuhakikisha ya kwamba shairi ni shairi. Kwa kuwa tunasema ni tungo, na tungo yoyote ile huwa na sheria. Kwa hivyo sheria za kufuatilia wakati ambapo unajaribu kutunga shairi. Sheria ya kwanza sawa, nilikuwa nasema tukishughulikia dhana ushairi tunagundua kwamba shairi kama tungo yoyote huwa lina sheria la kufuatwa, na sheria hizo tutayashughulikia ili kuhakikisha kwamba ni kweli kile ambacho unashughulikia au kile ambacho unachambua ni shairi. Kwa hivyo sheria za utunzi wa mashairi. Sheria ya kwanza katika utunzi wa mashairi huwa tunasema shairi lazima ligawike katika beti. Hiyo ni sheria. Shairi lazima ligawike katika beti. Shairi lazima ligawike katika beti. Shairi lazima ligawike katika beti. Sheria ya pili, beti lazima ligawike katika mishororo. Beti ligawike katika mishororo. Ligawike katika mishororo. Tatu, mishororo ligawike katika vipande. Mshororo ligawike katika vipande. Mshororo ligawike katika vipande. Mshororo ligawike katika vipande. Vipande vielezee vina. Ni hoja ya nne. Vipande vigawike katika vina. Katika vina. Tano, mishororo au sawa, samahani, mshororo ligawike katika mshororo ligawike katika mizani. Na mwisho, shairi liwe na kibwagizo au kimalizio au kiitikio. Shairi liwe na kibwagizo. Kwa hivyo ni sheria hizi ndio hutumika na washairi au watunzi wa mashairi kuhakikisha kwamba shairi ni shairi, si tungo lingine tofauti. Lakini tutagundua kwamba kuna mashairi ambayo hayafuatilii sheria hizi, na kwa hivyo huwa tunagundua ya kwamba mashairi ambayo hayafuatilii sheria ambazo nimeyataja hapa huwa tunayapa majina tofauti. Hasa tunapata aina ya pili ya mashairi ambayo tunaita mashairi huru. Utapata mashairi huru, na nimesema mashairi huru hayafuatilii sheria hizi ambazo tumetoka kuorodhesha. Kwa hivyo leo hii wanafunzi wangu, leo hii ningependa sana tushughulikie mashairi ya arudhi ambazo ndio mashairi zinazozingatia sheria ambazo tumetoka kuorodhesha. Labda wakati mwingine tutapata nafasi ya kuangazia mashairi huru. Kwa hivyo tuanze mashairi ya arudhi. Na mashairi ya arudhi sana sana ukiangazia vipengele ambavyo tulikuwa tumetaja pale chini, ili uchambue mashairi ya arudhi kwa namna inavyofaa, unafaa kuwa unafuatilia vipengele hivi. Na leo hii ningependa kuonyesha jinsi ya kuchambua shairi kwa kufuatilia vipengele ambavyo tayari tumevitaja kwenye ubao. Kwa hivyo mwanafunzi, hasa mwanafunzi wa kidato cha 4, natumai si mara yako ya kwanza kupatana na ushairi au swali la ushairi katika mtihani. Kwa hivyo najua labda umekuwa na tatizo katika kuchambua swali la shairi, na pia unafaa kujua ya kwamba kuna sababu ambayo lilifanya nikachagua ushairi kama mada yangu ya leo, kwa sababu tumegundua miaka nenda miaka rudi, tumezoea swali la ushairi likiwa linaletwa katika karatasi ya tatu huwa ni swali la kuchagua. Lakini tukijaribu hasa kutazamia karatasi ya tatu mwaka 2023 ya Kachase, hiyo mtihani wa taifa, tuligundua ya kwamba ushairi ndilikuwa swali la lazima, ambapo wewe kama mwanafunzi ingekuwa wewe ni ule au wewe ni mojawapo ya wale ambao wanaogopa swali la ushairi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ulikuwa na tatizo au mwanafunzi huyo alipata na shida la kushughulikia swali hilo kwa namna inavyofaa. Nimekuja kutatua tatizo hilo. Kwa hivyo tutaanza kwa kuangazia jinsi ya kuteua anwani ya shairi. Umepewa shairi, umelisoma, labda shairi lenyewe lina beti 8 kama mfano wangu huu hapa, na umeambiwa ya kwamba swali la kwanza itasema lipe anwani mwafaka shairi hili. Na pia hilo ndio kipengele cha kwanza ambacho unafaa kushughulikia. Na kwa mara nyingi pia maswali katika karatasi ya Kachase, karatasi ya tatu ya Kiswahili, utagundua kwamba maswali ya ushairi baadhi huwa yanafuatana kwa namna huu. Kwa hivyo kipengele cha kwanza, anwani ya shairi. Wewe kama mwanafunzi ukitaka kuteua anwani katika shairi, unafaa kufanya nini? Kwa kawaida huwa naambia wanafunzi ya kwamba soma shairi na ukiwa mwangalifu, na kwa sababu shairi hilo labda ni shairi ya arudhi, utagundua ya kwamba shairi hilo lina kibwagizo, ile mshororo ya mwisho ambayo linarudiwa rudiwa, ukisoma linarudiwa rudiwa. Mfano shairi yangu huu hapa, ubeti wa kwanza unagundua ya kwamba mshororo wa mwisho ambayo tunaita kibwagizo ni we tumbo nitakupani uwe umetosheka. Ukienda ubeti wa pili, we tumbo nitakupani Uwe umetosheka. Ubeti wa tatu hivyo, ubeti wa nne, ubeti wa tano, sita, saba na wanane pia bado ni we tumbo nitakupani uwe umetosheka. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kuteua anwani mwafaka katika shairi inafaa ikuwe, wewe kama mwanafunzi unafaa kutazamia sehemu ya kibwagizo ili kudondoa anwani mwafaka. Kwa hivyo kipengele cha kwanza cha anwani nimesema angazia kibwagizo. Angalia kibwagizo, angalia kibwagizo la shairi ambalo umepewa. Kwa hivyo nimesema kibwagizo ni ile mshororo ambayo inarudiwa rudiwa. Ikiwa inarudiwa rudiwa, unaweza libeba kibwagizo lenyewe liwe anwani lako. Liandike jinsi ilivyo, au ukuwe na nafasi ya kuandika lugha ya nathari, kumaanisha ujaribu kuifupisha au kuiandika kwa lugha ya kawaida. Kama mfano wangu huu hapa, nimesema kibwagizo ni we tumbo nitakupani, we tumbo nitakupani uwe umetosheka. Naweza chukua kibwagizo hili jinsi ilivyo na kulifanya liwe anwani mwafaka. Au nimesema unaweza pia kulifupisha. Naweza sema tumbo lisilotosheka. Pia linaweza kuwa anwani langu, tumbo lisilotosheka. Lisilotosheka. Pia anwani mwafaka katika shairi hilo linaweza kuwa tumbo. Naweza amua tu niseme tumbo. Dhana tumbo. Dhana hizi tatu zinatokana na kibwagizo. Kwa hivyo ukitaka kuteua anwani mwafaka katika shairi, shughulikia kibwagizo, angazia kibwagizo. Pili, bila wewe kuangazia kibwagizo, pia unaweza fuatilia kwa kusoma ushairi na kujaribu kujua nini hasa mshairi anajaribu kusema, anazungumzia nini, maudhui yanayoshughulikiwa pia yanaweza kukusaidia katika kuteua anwani mwafaka. Kwa hivyo angazia maudhui yanayoangaziwa katika shairi zima. Unaweza pata shairi linazungumzia ufisadi. Kuna vitu vimefanyika kutoka ubeti wa kwanza hadi ubeti wa mwisho, na unagundua ya kwamba kuna shida ambayo limekuwa likitendeka. Kwa hivyo we kama mwanafunzi hapo unafaa jua ya kwamba maudhui yanaweza kuwa maudhui ya wizi au unaweza sema ufisadi, na maudhui hayo unaweza yatumia kama anwani yako. Natumai tumeelewana katika kipengele cha anwani ya shairi, jinsi ya kuteua anwani ya shairi. Kitu kingine, tukiangazia kipengele, ningependa tushughulikie kipengele, tutarudi katika kipengele cha pili, shughulikia kipengele cha muundo. Muundo au umbo au sura ya nje. Muundo au umbo au sura ya nje. Muundo au umbo au sura ya nje. Kipengele chetu cha pili baada ya anwani, tunafaa tuangazie muundo. Na muundo hapo tayari nimesema huwa ni sura ya nje. Sura ya nje manake kuwa wakati ambapo unasoma shairi, unaona nini? Kila ambacho unakiona. Mfano, katika shairi langu hapa, kitu cha kwanza naona shairi hili limegawika katika beti. Linaonekana, naweza hesabu ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, wa tatu, wa nne, tano, sita, saba, nane. Kwa hivyo shairi hili nikiwa naangazia sura ya nje nitasema shairi hili lina beti, na ni beti ngapi? Taja idadi ya beti. Kushughulikia muundo, mfano niseme hoja yangu ya kwanza itakuwa shairi hili, shairi langu nimesema ni we tumbo nitakupani uwe umetosheka. Kwa hivyo nikilichambua nitasema shairi hili lina beti 8. Shairi hili lina beti 8.
Hiyo ni hoja ya kwanza katika sura ya nje au muundo au umbo. Hoja ya pili katika kuchambua sura ya nje katika shairi, unafaa uangalie mishororo. Nikiangalia shairi langu naona limegawika katika mishororo, lakini nafaa kuhesabu nijue ni mishororo mingapi. Ufai tu kuweka kwa akili ya kwamba kila wakati shairi litakuwa na mishororo minne. Saa zingine au siku zingine utagundua ya kwamba shairi labda lina mishororo mitano na jina hapo litabadilika. Kwa hivyo nina mshororo wangu wa kwanza, nasema jukwani naingia huku hapa pasokota. Mshororo wa pili, kwa uchungu ninalia, hii tumbo nitaikata. Mshororo wa tatu unasema msiba mejiletea, nimekila kiso takata. Na mwisho ambayo nimesema ni kibwagizo, we tumbo nitakupani uwe umetosheka. Kwa hivyo nitagundua ya kwamba shairi hili lina mishororo mingapi? Minne. Hiyo ni umbo au sura ya nje ya pili. Shairi hili lina mishororo minne. Na hapa huwa napenda mwanafunzi akionyesha kwa kuchora. Usiseme tu mishororo minne, chora tuonyeshe ni kweli ni mishororo minne. Kwa hivyo nina mishororo minne. Moja, samani, tanionyeshe hapa. Mshororo wa kwanza, mshororo wangu wa pili, mshororo wangu wa tatu na mshororo wa mwisho ambayo tunasema ndio kibwagizo. Kwa hivyo nimeonyesha ya kwamba ni kweli shairi lenyewe lina mishororo minne. Kitu kingine unafaa kuangalia katika muundo au sura ya nje ya ushairi, tutaangalia shairi hili au mishororo ambazo zinapatikana katika shairi limegawika katika vipande vingapi vinaonekana katika shairi hili. Naona ya kwamba upande au kipande cha kwanza inaishia a, kipande cha pili inaishia ta. Nikiangalia mshororo samani, ubeti wa pili pia inaishia na a, ubeti wa tatu ni nga, ubeti wa nne la pa. Kwa hivyo shairi langu katika muundo au umbo nitasema shairi limegawika au shairi lina vipande viwili. Vipande viwili. Shairi lina vipande viwili ambapo tunajua ya kwamba kipande cha kwanza na kipande cha pili. Kipande cha kwanza tunaita ukwapi, sehemu au kipande cha ukwapi, na kipande cha pili tunaita utao. Hapo pia nimeonyesha. Kwa hivyo vipande viwili ambavyo ni ukwapi na utao. Tukiangazia muundo au umbo la nne, kile ambacho unakiona ukitazama shairi, nagundua ya kwamba shairi hili lina vina vya kati na vina vya mwisho. Kwa hivyo shairi lina vina, shairi hili lina vina vya kati, lina vina na vina vya kati na vina vya mwisho na vina vya mwisho ambavyo samani na vina vya mwisho ambazo pia unaweza kuonyesha, kwa sababu labda vina hivyo havifanani, labda vinafanana au labda vinafanana katika kipande kimoja, lakini katika kipande cha pili vinatofautiana. Kama hapa shairi langu lenye mada we tumbo nitakupani uwe umetosheka. Ubeti wa kwanza nilisema ya kwamba vina ni a, vina ni a. Acha niuonyeshe kwa kuandika. Nimesema tukitazama vina hapa unagundua ya kwamba ubeti wa kwanza utagundua ya kwamba vina vya kati ni a na vina vya mwisho ni ta. Ukienda ubeti wa pili utagundua ya kwamba vina vya kati ni na na vina vya mwisho ni a.
Ubeti wa tatu utagundua kwamba vina vya kati ni ni na vina vya mwisho ni nga. Kwa hivyo kwa kuangalia, samahani, acha hata tuangalie ubeti wa nane. Kiendelea hadi ubeti wa nane. Ubeti wa nane utagundua ya kwamba tuna ka na le. Kwa hivyo we kama mwanafunzi utagundua ya kwamba ndivyo kuna vina vya kati na vina vya mwisho, ila vina hivi vinatofautiana tofautiana katika shairi zima au kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Ubeti wa kwanza ni ata, ubeti wa pili ni naa, ubeti wa tatu ni ninga, ukiendelea ubeti wa nane ni kale, isipokuwa. Kwa hivyo unafaa uongeze hoja hilo hapa. Nimesema shairi hili lina vina vya kati na vya mwisho, lakini unafaa useme vina hivi vinatokana kwa namna gani. Ndio maana nitasema ya kwamba vina vinatofautiana tofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, isipokuwa kibwagizo. Kwa nini? Tulisema kibwagizo kinarudiwa rudiwa. We tumbo nitakupani. Kwa hivyo kibwagizo pekee ndio haibadiliki, na kibwagizo chenyewe vina ni ni na ka. Ni na ka. Kwa hivyo kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho kibwagizo ni ni ka. Vina vya kibwagizo ni ni ka. Kwa hivyo unafaa uongeze hoja hilo hapa kuhakikisha kwamba ni kweli, kwa sababu tunaangazia shairi hili. Kwa hivyo umbo lako lazima pia lilete dhana hilo linavyofaa. Ndio maana hautaliacha tu hapa kwa kusema shairi hili lina vina vya kati na vya mwisho. Ndio, lina vina vya kati na vya mwisho, lakini vinatokana kwa namna gani? Jibu swali hilo. Nitasema shairi lina vina vya kati na vya mwisho ambavyo vinafanya nini? Vinatofautiana tofautiana, ambavyo vinatofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Hapo utakuwa umegonga ndipo au umesema ukweli, kwa sababu unashughulikia sura, na sura nimesema ni kile ambacho unakiona. Kwa hivyo unafaa uandike kile ambacho unakiona. Umekiona kweli, ama wewe umeamua tu kusema shairi lina vina vya kati na vya mwisho na unaachia hapo? Labda utapata shairi lingine vina vya kati na vya mwisho vinafanana samani kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Kwa hivyo ndio maana lazima uonyeshe tofauti hiyo ili kubainisha au kuleta dhana hiyo ya tofauti, jinsi ambavyo vina vinagongana au vinavyotokana katika karatasi yako au swali lako la ushairi. Pia tumelitazama samani vina. Kitu cha tatu, samani, kitu cha tano katika muundo au sura ya nje au umbo, pia unafaa uangazie kibwagizo. Kibwagizo. Na nimesema ya kwamba hapa nitasema katika hoja langu la tano, nitasema kama mimi nafanya mtihani huo, nitasema shairi lina kibwagizo. Shairi lina kibwagizo. Na kibwagizo tunajua ni ile mstari au mshororo unaorudiwa rudiwa katika shairi zima. Na nikisema shairi lina kibwagizo, nafaa niliandike kibwagizo lenyewe kuhakikisha ya kwamba yule ambaye atakuwa anasahisha karatasi yangu atagonga ndipo kuwa ni kweli kibwagizo ni kile ambacho umeliandika pale. Unaweza sema ni kibwagizo, lakini labda yule ambaye anasahisha halifahamu. Muandikie. Karatasi ni vingi vya kusahisha. Kwa hivyo hakikisha ukui ule mwanafunzi ambaye anarusha tu majibu. Hakikisha umeandika majibu yako kwa bayana na kuhakikisha kwamba kila kitu yanajitokeza waziwazi bila anayesahisha kutatizika kutafuta jibu. Kwa hivyo ukiandika shairi lina kibwagizo, samahani mwanafunzi, andika kibwagizo lenyewe. Kwa hivyo nitasema shairi lina kibwagizo, kibwagizo lenyewe ni we tumbo nitakupani, we tumbo nitakupani, uwe umetosheka, uwe umetosheka. Kwa hivyo hapo nimelitaja kibwagizo changu.
Ambacho sasa linafanya jibu langu liwe sahihi. Saa samani wanafunzi, kulikuwa na tatizo kidogo, lakini wenye mtambo wameshughulikia na tumerudi hewani. Kwa hivyo tuendelee. Tulikuwa tumeachia pale ambapo tulikuwa tunashughulikia umbo au sura ya nje au muundo wa shairi, na nimekuambia ukipewa swali kama hilo unafaa kuangazia dhana zifuatazo. Swali la kwanza unafaa kujiuliza ni shairi lina beti ngapi? Swali hilo nimelijibu. Mfano shairi langu lina beti 8. Utakuwa umepata alama. Pili, utajiuliza shairi hilo lina mishororo mingapi? Shairi langu lina mishororo 4 na nimeonyesha kwa njia ya mchoro. Tatu, shairi lina vipande vingapi? Shairi langu lina vipande viwili, utao, samani, ukwapi na utao. Nne, shairi lina vina.
Vinavyofanana au vinavyotofautiana. Shairi langu lina vina vinavyotofautiana kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, vinatofautiana tofautiana. Na mwisho shairi hili au shairi lina kibwagizo au la. Na jibu ni shairi lina kibwagizo ambalo tumesema we tumbo nitakupani uwe umetosheka. Hapo tutakuwa tumemalizana na swali au kipengele cha pili, muundo au umbo au sura ya nje. Kwa hivyo wacha tuangazie uhuru wa mwandishi kabla ya mbinu. Uhuru wa mwandishi, tunagundua kwamba katika kazi za sanaa au kazi za utunzi au fasihi andishi, ikiwa hata kuna sheria ya kufuatwa, bado mwandishi ana nafasi ya kutumia lugha jinsi yeye anavyoitaka, kwa sababu shairi kwa mara nyingi huwa linatupa funzo fulani, na kuna maneno mengine mwandishi haezi yaandika au kuyatoa kwa kuangalia hadhira yake. Kuna maneno ambayo utagundua ya kwamba ni mwiko au ni miko. Utagundua kuna maneno ambayo ni miko, na mwandishi kama ajui utamaduni wa hadhira yake atajipata taabani, kwa kuwa atajipata ametumia lugha isiyofaa au lugha inayoleta maana tofauti katika jamii hiyo. Kwa hivyo dhana hiyo, uhuru wa mwandishi, uhuru wa mwandishi, uhuru wa mwandishi, nimesema ni jinsi ambavyo mwandishi atakutumia lugha, na mwandishi anaweza kuchukua nafasi yake aweze kurefusha maneno mengine au kufupisha maneno mengine, ambapo utagundua tuna dhana ya mazida au mazda, mazida au mazda, mazida au mazda. Na utagundua ya kwamba mazida au mazda kutokana na dhana au neno ziada, unagundua ya kwamba mazida ni kule kurefusha neno fulani. Mazida ni kule kurefusha neno fulani katika shairi, ili labda aweze kuleta ule urari unaotakikana katika dhana ya vina. Pia tunagundua ya kwamba katika uhuru wa mwandishi tuna dhana mazida, samani, tuna dhana inkisari. Inkisari. Dhana inkisari hapa sasa ni kule kufupisha neno fulani. Neno labda linafaa kuwa limetungwa kwa kutumia silabi, tuseme silabi tano, lakini unapata mwandishi au mtunzi wa shairi ameamua kudondosha neno fulani au silabi fulani, kufanya neno hilo kuwa na upungufu wa silabi. Inkisari ndio tunaita kule kufupisha neno, kufupisha. Tatu, katika uhuru wa mwandishi au idhini ya mwandishi huwa tunapata dhana ya tabdila. Dhana ya tabdila. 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 Tabdila, badilisha. Tabdila, badilisha. Kwa hivyo tabdila ni kule kubadilisha mpangilio wa silabi fulani katika neno. Neno linafaa ikuwe tuseme mawe, unapata mwandishi ameamua kuilibadilisha, badala ya kuwa mawe anasema wema. Badilisha. Kwa hivyo tabdila nimesema ni kule kubadilisha tahajia au kubadilisha silabi katika neno ili kuleta bado urari, ile urari wa mizani. Pia huwa tunapata dhana ya kuboronga sarufi, kuboronga sarufi, kuboronga au kufinyanga sarufi, kuboronga au kufinyanga Sarufi. Hapa tunagundua ya kwamba au tunajua ya kwamba sentensi za Kiswahili, sheria ni sentensi zote lazima ziwe zimeundwa kutoka sehemu ya kundi nomino hadi kundi tenzi. Lakini utagundua ya kwamba katika shairi mwandishi anaweza amua abadilishe mpangilio wa maneno yake. Badala ya kuanza na nomino, upate anaanza na kitenzi. Upate anaanza na kitenzi. Na hapo hata kuwa ameboronga sarufi, hata kuwa amepotoka, kwa sababu ana uhuru wa kutumia maneno jinsi ni yeye anavyoitaka. Kwa hivyo dhana hiyo itakuwa ni kule kuboronga au kufinyanga sarufi, kule kubadilisha mpangilio wa maneno. Unajua sentensi inafaa ianze na kundi nomino tukielekea kundi tenzi, lakini unagundua yeye anabadilisha inakuwa kundi tenzi tukielekea kundi nomino. Pia huwa tunapata dhana ya ukale au matumizi ya lugha ya kale ambayo pia huwa tunaita lahaja. Matumizi ya lugha ya kale au lahaja. Kwa mfano, tuna maneno kama vile badala ya kutumia ndege, tunajua ya kwamba kuna maneno tano tumesema lahaja au lugha ya kale. Unapata kuwa yeye ametumia lugha ya kale katika maandishi yake. Watu wengi tunafahamu ndege, lakini yeye ameamua atumie nyuni. Kule kutumia nyuni, nyuni ni lugha ya kale ambayo ilikuwa inaashiria ndege. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mifano na ndio idhini ya mwandishi kuonyesha kuwa kuna yale ambayo amekubaliwa kufanya, kule kurefusha na kufupisha, na pia amekubaliwa kufanya nini? Kuongeza au kubadilisha silabi katika neno. Pia amekubaliwa kufanya kile ambacho tunaita kukopa maneno kutoka lugha nyingine hadi lugha ya Kiswahili ambayo tunaita utohozi. Sita, utohozi. Utohozi. Mshairi ameamua kuchukua neno kutoka lugha ya Kiingereza labda na kulifanya kuwa lugha ya Kiswahili au kulifanya lipatikane katika lugha ya Kiswahili. Mfano mzuri, tuna maneno kama vile ofisi. Ofisi tulitohoa sisi kama Waswahili. Neno hilo limetoholewa, ni utohozi. Limetokana na neno la Kizungu au Kiingereza ambayo tunaita office. Pia unaweza pata neno kama vile glasi. Glasi tunajua inatokana na neno la Kiingereza glass. Kwa hivyo hiyo ndio tunaita utohozi. Kwa hivyo hizi ndio dhana au vitu ambavyo vinaangaziwa kuwa ndio uhuru au idhini ambazo mshairi amepewa la jinsi la kutumia lugha katika uteuzi wake au katika utunzi wake wa shairi. Hapo tutakuwa tumeangazia dhana hiyo kwa ukamilifu. Nina dhana ya lugha ya nathari. Hizo sehemu ambazo navichagua ni sehemu ambazo ni muhimu na kwa mara nyingi huwa yanateuliwa kuwa maswali katika karatasi au mtihani mkuu wa Kachase, karatasi ya tatu. Kwa hivyo, samahani. Kwa hivyo tuangazie lugha ya nathari. Sawa. Lugha ya nathari. Hapa utagundua kuna swali umepewa, unaambiwa andika ubeti fulani katika lugha ya nathari. Lugha ya nathari huwa nasema ni lugha ya kawaida. Usitumie lugha ya mwandishi. Mwandishi ametumia kule, amerefusha, amefupisha, amebadilisha, amefinyanga sarufi, ametumia lugha za kale, ametohoa. Lakini sasa wewe katika lugha yako ya nathari unafaa kuhakikisha umetumia lugha yetu ya kawaida, ile lugha nyepesi ambayo sisi au mtu mwingine anaweza elewa kwa urahisi bila tatizo lolote.
Hilo ndo tunaita lugha ya nathari. Na katika lugha ya nathari kuna vitu ambavyo unafaa kuvishughulikia na kuna yale pia ambayo unafaa kuhakikisha labda umedondoa au umerekebisha. Kwanza huwa tunasema unafaa kudondoa au kutotumia koma au vipande. Kitu cha kwanza ni kutotumia koma au kipande. Zingatia kutotumia koma au vipande, kuonyesha kuwa si shairi tena. Koma au vipande, kutotumia koma au vipande. Hoja ya pili, unafaa kuhakikisha kwamba unafaa kutumia mambo au lugha ya kawaida. Pili, lugha, kutumia lugha ya kawaida, kutumia lugha ya kawaida. Tatu, unafaa kuhakikisha kwamba umeondoa uhuru wa mwandishi, kuondoa uhuru wa mwandishi, uhuru wa mwandishi. Na kitu kinachofaa unafaa kufuatilia ni pia hakikisha kwamba ujumbe haujabadilika. Ule ujumbe ambalo mshairi alikuwa anajaribu kuitoa au kuhakikisha kwamba hadhira yake wameipata haujapotea. Kwa hivyo unafaa hata kama utakuwa unabadilisha sehemu zingine, hakikisha kwamba ujumbe haujabadilika. Hakikisha kwamba ujumbe haujabadilika. Kwa hivyo ujumbe pale inaweza kuwa maudhui, maudhui yabakie kuwa yale yale ambayo mwandishi alikuwa anajaribu kuashiria, na kama utafuatilia sheria hiyo ya kuandika lugha ubeti fulani katika lugha ya nathari au lugha ya kawaida, utakuwa umegonga ndipo. Na kitu cha mwisho ambacho ningesema pia kulishughulikia katika lugha ya nathari ni kuwa huwa naambia wanafunzi wangu ya kwamba kila mshororo lina hoja katika lugha ya nathari. Utagundua ya kwamba mara nyingi lugha ya nathari huwa ni alama 4, na shairi ambalo umepewa pia lina mishororo mingapi? 4. Kwa hivyo kila mshororo lina hoja. Kwa hivyo hoja hizo ndio unafaa uzifupishe katika sentensi ambazo zinaeleweka kwa kudondoa au kutotumia koma na vipande, kudondoa uhuru wa mwandishi na kutumia lugha ya kawaida, na kuhakikisha kwamba ile ujumbe imebaki jinsi ilivyokuwa pale mwanzo. Kwa hivyo tukisema nafsi neni, nafsi neni ni yule ambaye anazungumza katika shairi. Ukisoma unafikiria ni nani anazungumza? Labda ni mtu ambaye ametendewa maovu, analia. Tuseme tulikuwa na maudhui ya ufisadi, mtu huyu analia, tunaweza sema nafsi neni ni mnyonge. Nafsi nenewa ni yule hadhira ambaye mwandishi alikuwa anajaribu kudokezea ushairi wake. Nafsi nenewa ni hadhira anayerejelewa au anayehitajika kupata ile kinachozungumziwa katika shairi. Toni ni hisia. Hisia. Nimesema labda hapa nafsi neni ni mtu ambaye ana uchungu. Kwa hivyo nina hisia ya uchungu, huzuni, majuto na kadhalika. Kwa hivyo toni ni hisia inayojitokeza wakati ambapo unasoma shairi. Bahari, kwa namna fulani, bahari ni tofauti na muundo, kwa sababu bahari sasa ni umbo wa ndani. Ni umbo wa ndani. Tukirudi pale nyuma utagundua ya kwamba nilisema tuna vina vya kati na vya mwisho, na vina hivyo vinabadilika badilika. Katika bahari utagundua ya kwamba hapo dhana hiyo itakuwa na jina mwafaka. Unaweza pata ni ukara au ukaraguni. Mwisho, Swali huwa ni swali la maudhui, na maudhui nimesema ni kile ambacho mwandishi anazungumzia katika kazi yake. Ile wazo kuu ndio maudhui. Na mwisho hoja, kipengele cha 10 ilikuwa msamiati, na mara nyingi huwa ndio swali la mwisho katika swali la ushairi. Na msamiati nilisema ili upate jibu mwafaka unafaa udondoe matumizi au udondoe maana kulingana na jinsi neno hilo ambao wameliteua limetumika katika ushairi. Na hadi hapo mwanafunzi wangu, natumai kwamba dhana ushairi tumelishughulikia kwa vizuri zaidi, na baadhi ya maswali ambayo huwa yanateuliwa pia nimeangazia na nimejaribu kukuonyesha mifano kwa kuchambua shairi langu lenye mada We Tumbo Nitakupani Uwe Umetosheka. Asante.